Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Maswali ya kiwaki, mi mwenyewe waki. Kazi yetu sisi ni kubungua bongo za watu. Unaelewa nini kuhusiana na nini? Karibu sana kwenye maswali ya kiwaki ya Live Africa Media. Unaweza ukatucheki siku kwenye page yetu ya Instagram kwa kuandika Live Africa Media. Pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Kumbuka kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kabisa ku know now. Niga mambo ni nini?
Da, mambo ni fresh mwanangu, mambo ni safi safi yani.
Sawa.
Nye ubora si unajua tena. Mwanangu.
Sema susu.
Ah, mwanangu hapo ndakuwa umenichanganya hapo, ndakuwa namkosea Mungu.
Ndio umetisha sana.
Kweli.
Napenda sana lugha yako, the way ambavyo
Kila mtu ananipenda mwanangu. Ndio fresh.
nakupenda sana. Au sio? Hivi mwanasayansi Alikiba aligundua binadamu wa kwanza mwaka 1882 au 81?
Wewe muongo bwana, hilo swali gumu kwangu.
Wewe unahisi mwaka gani hapa?
Labda itakuwa 81 tujibu tu mradi siku ziende.
Asante. Kwani ni 81? Na unahisi Mbwana Florence, eh? Huyu ni mkuu wa mkoa wa nchi gani? Burundi au Rwanda?
Nani kwanza?
Mbwana
Alo, hata sije kumsikia kwa nitakuwa nashindwa kujibu.
Wewe unahisi sasa jamaa.
Si lazima nikwambie kitu cha ukweli, sasa nitakujibu kitu ambacho sikijui mzee.
Kweli. Mzee, unaelewa nini kuhusiana na nini?
Naelewa nini kuhusiana na nini? Naelewa maembe wanakula wagonjwa wanaotoka hospitali kwa ajili ya matunda.
Umetisha mzee.
Kweli lazima nitishe yenyewe mbaya, si matunda?
Maembe? Wewe mbona handsome hivi?
Nani? Mimi eh? Ha, fresh lakini kwa sababu maisha magumu.
Unaelewa nini kuhusiana?
Lakini mimi handsome kweli.
Kweli.
Jua linatuchoma mwenyewe si unaelewa hapo kati.
Umetisha mzee.
Kweli.
Aminia.
Ah.
Waambie mimi ni noma.
Mimi ni noma.
Mimi ni shida.
Mimi ni shida. Shida? Mimi sio shida, mimi Benadi bwana.
Hamna noma mzee. Oi nigga, inakuwaje?
Safi.
Shikopo mbaya.
Chikopa.
Hivi mwanasayansi Alikiba aligundua binadamu wa kwanza mwaka 1882 au 81? Wewe unahisi ni mwaka gani hapo?
Nahisi kama ni 82.
82.
Eh.
Wewe ni noma mzee.
Haina noma.
Hivi mzee, ladha ya askilimu kwanza unaisikiaje?
Aza silimu kwanza sia kama ina ladha kama ya chumvi chumvi, ina ladha kama sukari, alafu na ladha ya ubuyu.
Sasa mimi nikuulize swali mzee. Hivi ukiwa unalamba ndimu, umeona sura yako inakuwa imekaje kaje? Kwa sababu tunatambua ndimu uchachu. Hem, tuonyeshe sura yako inakuwaje ukiwa unalamba lamba ndimu.
Ndimu kama unakuwa
Kama unakula ndimu mzee. Yaani hiyo sura yako unakuwa unaiwekaje?
sura yako inakuwa kama ni imekunjamana yani.
Hebu iweke mzee. Hapo unalamba ndimu mzee. Weka nani, weka sura ile tuione. Iweke mzee. Hiyo solo niwekee unalamba ice cream. Niwekee hiyo sura.
Hapa nalamba ice cream lakini hapa kama ndimu yani.
Unalamba ndimu. Ndio umeweka mbuzi hivyo mzee. Hivi phone book inapatikana sehemu gani kwenye chungwa? Katikati ya chungwa au kwenye maganda?
Nini?
Phone book inapatikana sehemu gani kwenye chungwa? Katikati ya chungwa au kwenye maganda ya chungwa?
Phone book.
Unahisi ni sehemu gani eh?
Mimi nahisi kwenye maganda ya chungwa.
Kwenye maganda ya chungwa. Kwa nini unahisi imepatikana kwenye maganda ya chungwa na isipatikane katikati ya chungwa?
Maana kwamba yani lile ganda la chungwa lile ukishalimenya lile chungwa vizuri, umekula lile chungwa lako, lile ganda hata ukiweka inaweza kata wiki 2 bado halijakauka.
Hatari mzee, umetisha. Hivi ushasomaga biology?
Biology nishasoma nusu kurasa.
Nusu?
Kurasa.
Una hatari mzee. Hamna noma mzee, sema shikopa mbaya.
Siwaze sikopambana.
Hamna noma. Oi nigga, inakuwaje? Maswali ya kiwaki unajua venye si waga tubagui, tunadondoka kwa yoyote. Niko na washikaji, niko na wauni, inakuwaje mzee?
Sana tu kama wananiita Daudi Mika Mchio.
Kama kawa. Wanakuita nani vile kwanza? Hivi mtu akikwambia unaelewa nini kuhusiana na nini, wewe unamjibu nini au unakuwa unaelewa nini?
Yaani kuhusu vipi?
Unaelewa nini kuhusiana na nini?
Naelewa yani kuhusu maisha hapa sasa hivi ni magumu, afu isitoshe makazi tunafanya mazito, afu kuna kule hela tunayopata ni ndogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama vipi wenyewe waangalie kwamba tunaishije kibinadamu.
Ndio hapo ndio unakuwa unaelewa nini kuhusiana na nini. Hatari mzee. Hivi tuberculosis ni mkuu wa mkoa wa nchi gani? Rwanda au Burundi? Wewe unahisi ni nchi gani hapo?
Da, yani mimi kuhusu hao marais wa nje siwajui, nayemjua ni rais labda wa hapa TZ tu.
Hatari mzee.
Ambaye ni John Pombe Magufuli Maisha ndo kama hivi yanaenda, sio yanayumba yumba, hatueleweki.
Hivi umeshaikula chungwa?
Chungwa nakula.
Umeshaikula ndimu?
Ndimu zinatumika kwenye mboga, kila kitu.
Sasa ukiwa unalamba ndimu sura yako waga unaiwekaje?
Inategemeana, unaweza ukalamba ndimu tu na sura yako ukaiweka sahihi kama unavyotaka wewe, kama utaamua kuikunja ni wewe.
Wale makali makali kwako ya kitoto tu haya.
Yaani yale pale anaweza kawa makali, lakini kama umezamilia kuilamba unaweza usikunje hata sura.
Umetisha mzee.
Au si?
Unahisi labda hii phone book inapatikana sehemu gani mzee? Kwenye maganda au kwenye katikati ya chungwa pale?
Yaani ina maana phone book sijakuelewa yani.
Phone book kisehemu fulani hivi ambacho kinapatikana kwenye nanili kwenye chungwa. Sasa hapo mimi sijaelewa inapatikana hapo kwenye maganda au katikati ya chungwa mzee?
Mimi nahisi kitakuwa kipo katikati ya chungwa. Japokuwa uhakika sina, kitakuwa katikati ya chungwa.
Katikati ya chungwa. Umetisha sana mzee.
Nielekeze.
Umetisha sana sana.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kama watatusikia huko wakubwa tunachokiongelea hapa kwa makazi yetu tunayoyafanya nini, hawatufanyii vizuri yani.
Tufanyie vizuri. Haina noma mzee. Oh, inakuwaje dingi?
Shwari dingi.
Shikopa guda.
Sikopa mbaya.
Hamna noma mzee.
Shwari kabisa.
Hivi mwanasayansi Alikiba aligundua binadamu wa kwanza mwaka 1882 au 81 mzee. Wewe unahisi mwaka gani hapo?
Sikumbuki kwa kweli muda alio nanili.
Toa sauti kidogo mzee. Ukumbuke.
Yaani sikumbuki kwamba akamtoa binadamu gani. Lakini mimi namkumbuka tu Diamond alivyoanza kuimba imba na nini basi. Lakini mambo baba.
Sio Diamond kweli? Anaweza taka nanili.
Ni Diamond.
Sio wa Rwanda, rais wa Rwanda.
Rais wa Rwanda.
Au Diamond.
Huyo ni Diamond.
Diamond umetisha mzee. Hivi umeshai kulambalamba chungwa na nini?
Ninakula kila siku.
Kila siku. Hivi self container inapatikana sehemu gani kwenye chungwa? Kwenye maganda au katikati ya chungwa?
Katikati ya chungwa.
Katikati ya chungwa. Self container
Ambaye imebeba utamu wa chungwa.
wa chungwa ukilamba mwenyewe unakuwa unajisikiaje?
Naisikia raha sana tu.
Hivi unajua sauti ya mbwa?
Sauti ya mbwa tu naijua ya kubweka na nini basi.
Mbweka kidogo. Nini?
Sasa ndo mbwa inavyobweka.
Au sio? Na hii hapa hiyo sauti ya nini?
Hiyo ni paka.
Paka. Na kambwa kadogo je.
Kambwa kadogo kanalia kidogo dogo tu akilii kama vile.
Mkubwa analia wo mdogo je.
Mbwa analia pwe. Kidogo dogo hiyo.
Na yule inakuwaje dingi?
Shwari, nipo poa.
Shikopa guda. Maembe.
Kama matunda kama yote yani.
Au sio? Hivi ukiwa unakula embe sura yako unakuwa unaiwekaje wekaje?
Unaweka kiutamu yani, unaweka kwa sababu usiichukie. Kwa raha yani.
Na unakuwa unatafunaje?
Unatafuna pole pole kama unaimumusa vile.
Na ukiwa unakula ndimu mzee, sura hiyo unakuwa unaiwekaje bwana?
Unaikunja.
Nionyeshe. Mbona nitisha hivi? Oi. Hivi Bwana Florence ni mkuu wa mkoa wa nchi gani? Burundi au Rwanda? Wewe unahisi nchi gani hapa?
Huyu anaonekanika wa Burundi huyo.
Wewe unahisi kwa nini atakuwa wa Burundi na sio wa Rwanda?
Kwa sababu anaambukiza sana malaria.
Hatari. Na huyu tuberculosis vipi atakuwa wa Kenya au Uganda?
Huyu naona sijui wa Kenya, maana hata sijajua.
Utaifa wake hujaujua?
Bado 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 kabisa.
Mtu mweke atakuwa Kenya Uganda.
Huyu naona sijui tumweke sijui kwenye Kenya.
Tunatumia embe sio? Naomba nilishike kwanza. Embe lina maganda, si ndio hivyo? Lakini ndani kuna kokwa. Unahisi phone book inapatikana sehemu gani ya embe ili? Kwenye maganda au katikati ya kokwa?
Utamu wa embe au?
Hiyo sehemu.
Utamu wa embe upo hapa juu ya maganda hapa.
Kwa hiyo itakuwa nani utamu wa embe huo waga tunakuwa tunauhitaji kwanza.
Tunauita sisi wanaitaga sijui sukari sijui.
Sukari. Mimi nahisi inaweza ikawa phone book.
Naona.
Hii sehemu. Hivi mwanasayansi Alikiba aligundua binadamu wa kwanza mwaka 1882 au 81?
Binadamu wa kwanza.
82 au 81 mzee?
Mimi nahisi 82.
82. Sema mimi ni noma.
Mimi ni noma.
Sema kwa sauti ya kishujaa kabisa, watu wanakuangalia pale. Sema mimi ni noma.
Mimi ni noma.
Mimi ni mtaalamu wa history Tanzania nzima.
Mimi ni mtaalamu wa history ya Tanzania nzima.
Mwaka 1000
922.